Hello, shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, mahali popote ulipo unaendelea kunifuatilia, lakini pia kwa wewe ambaye unaendelea kunitazama, langu jina naitwa Benjamin Maheda. Namshukuru Mungu kwa nafasi na kibali tena ambacho ameweza kukiachilia katika siku hii ya leo. Lengo na makusudi ni nini? Lengo na makusudi tuweze kujifunza neno la Mungu. Biblia imeletwa tuweze kujifunza. Kwa hiyo kila siku, kila wakati, kila nyakati zote lazima tuweze kujifunza neno la Mungu ili tuendelee kubaki katika mstari ulio bora, tuendelee kubaki kwenye utakatifu ulio bora. Bila kufundishwa hatuwezi tukapiga hatua kwenye wokovu. Bila kusoma Biblia hatuwezi tukapiga hatua kwenye wokovu. Kwa tunapopata hii nafasi ya kuwepo tena mahali hapa, kwa kweli tunamshukuru Mungu, maana Mungu anajifunua, lakini pia anafunua kitu cha kuweza kutuelekeza kwa wakati huu na wakati ujao ni nini tufanye. Nilishakwambia nyakati tulizonazo hizi ni nyakati za mwishoni, na kama ni nyakati za mwishoni ni lazima watu wafundishwe ili wasipotee. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ingawa watu wao wanalizungumzaga vibaya hilo neno, wanasemaga watu wangu wanaangamia. Sio wanaangamia, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Maana yake wanadanganywa kwa sababu hawajaisoma Biblia. Lakini ukichambua vizuri Biblia, ukaisoma vizuri Biblia, ukamtaka Roho Mtakatifu akupe tafasiri ya kile ambacho unakisoma, sidhani kama utapotezwa, sidhani kama utaangamizwa na mtu yeyote kwa kupitia Biblia. Leo watu wapo wanaisoma Biblia lakini wanakuja wanadanganya kupitia Biblia hiyo hiyo ambayo ameisoma. Kwa hiyo usipokuwa makini unajikuta unaingia mahali ambapo sio sahihi kwa kutokusoma tu Biblia. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana 8 kama sijakosea mstari wa 34 inasema, tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kwa kweli ni lazima tusome Biblia ili tuifahamu ile kweli kupitia Biblia. Hata kama tunapokutana na mtu anatueleza kitu fulani kupitia Biblia, tayari tuwe tunajua hiki kitu anachokizungumza, je, kipo sahihi au hakipo sahihi? Na ndio maana leo watu wengi wanaangamizwa kwa kutokuwa tuna maarifa, kwa kutokusoma tu Biblia, na ndio maana wanajikuta wanaingia mahali ambapo sio sahihi. Lakini kama angesoma Biblia, sidhani kama angepotea, sidhani kama angeenda nje ya mstari wa Mungu. Sasa leo tupo hapa tuweze kuendelea na somo letu la kipimo. Nilikwambia kipimo, ili tukuchunguze kwamba wewe umeokoka, ni lazima tukupime. Tunavyo vipimo maalum au ninavyo vipimo maalum ambavyo nitakupa ukampime aliyeokoka, au wewe mwenyewe unayenisikiliza kama umeokoka, lazima ujipime kupitia hivi vipimo ili tujue kwamba ni mzima, ili ujijue kuwa wewe ni mzima katika wokovu. Unajua, unaweza ukawa unatembea lakini ni mgonjwa. Hivyo hivyo unaweza ukawa upo kwenye utakatifu lakini hujaokoka kisawasawa. Kwa ni lazima tukupime ili tujue kwamba upo sawa. Ni lazima ujipime ili ujijue kwamba upo sawa. Niliweza kufundisha somo lilikuwa linasema kipimo, nikakwambia ili tuweze kumtambua mtu lazima tumpime, na kipimo cha kwanza nilikwambia ni upendo. Sasa kwa wewe ambaye ndo nakuwa mtu wa kwanza kwa leo kufuatilia, basi somo lipo kwenye chaneli yetu hii tunaangazapasipoangazika, linaitwa upendo. Kipimo cha kwanza kwa mtu ambaye ameokoka lazima awe na upendo. Hicho ndicho kitu cha kwanza. Biblia inasema Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Kumbe upendo, neno upendo, kupenda, ndipo Mungu kwanza aliupenda ulimwengu ndo akamtoa mwanaye. Asingeupenda ulimwengu, sidhani kama angemtoa, lakini kwa sababu ulimwengu aliupenda, na ndio maana akamtoa mwanawe wa pekee. Lengo na makusudi nini? Mimi na wewe tuwe hai, mimi na wewe tuwe wazima, tutoke kwenye shimo la giza tuingie kwenye wokovu, kwenye nuru. Kwa hiyo lazima Sasa kitu cha kwanza kwenye wokovu, mtu tupate kumjua kwamba huyu kaokoka, ni lazima tunaangalia kitu kinachoitwa upendo. Sasa leo tena Mungu ameweza kutupa nafasi nyingine tena ya kuendelea na kipengele cha pili. Cha kwanza tulijifunza, leo tunaendelea na kipengele cha pili. Kipengele cha pili kinasema ya kwamba matendo yako. Sasa hapa lazima tuangalie na matendo yako kwenye kipengele cha pili. Sasa wengi wanaingia kanisani wanaabudu, lakini wanapotoka nje ya kanisa matendo yapo tofauti. Hiki ni kitu ambacho nimekuwa nikikizungumza kwa muda mrefu sana, mara kwa mara, kwamba kuna watu wanaingia kanisani wanaigiza jinsi ambavyo tunawafahamu kanisani tofauti na nje tunavyowafahamu. Matendo ya kule nje ni tofauti na matendo ya kanisani. Anapokuwa kanisani ni mtu ambaye ameokoka kabisa, lakini akitoka nje ya kanisa ni kipengele kizito sana. Unajua, wokovu tunaanza na kitu kinachoitwa upendo, kisha tunafata matendo. Unaposema umeokoka, wewe kweli umeokoka, matendo yako yamesimama katika nafasi gani? Upo kwenye kundi la watu wanaotukana na unaanza kutukana, wanaozungumza matusi na unaanza kuzungumza matusi, wanaoenenda kwenye njia ambayo haipo sawa na unaenda kwenye hiyo njia, alafu Jumapili tunakutana kanisani. Na ndio maana leo unaweza ukaenda kwenye mtaa fulani ukamuulizia mtu ambaye kanisani tunamuelewa ameokoka, lakini ukifika kwenye ule mtaa, kwanza jina lenyewe analofahamika kule kwenye mtaa ni tofauti na jina tunalomfahamu kanisani. Na ndio maana nilishawahi kusemaga siku moja kwamba wachungaji, mjitahidi sana muwafuatilie waumini wenu katika mazingira wanayokaa. Je, wanafahamika kama watakatifu au wanafahamika kama watu wa kimataifa? Wokovu ni lazima tuenende kama Biblia inavyotaka. Sasa wengi tunaingia kanisani, lakini nje jinsi tunavyokaa ni tofauti. Yesu akasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Tunapokuwa chumvi, maana yake tunakoleza mahali fulani. Hatukatai kukaa kwenye vikundi vya wahuni, lakini mwenendo wao tusienende kama wao wanavyotaka. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kumekuwa na watu wanatafasiri Biblia tofauti na makusudi. Mfano, ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo anasema usikae barazani kwa watu wenye mizaha, lakini kuna watu wameokoka kweli na wanafanya kazi ambapo kuna watu wengine hawajaokoka. Mfano nakupa tu mfano mdogo kwamba unakuta mtu ameokoka vizuri kabisa, yuko vizuri, lakini anafanya kazi ya bodaboda na anapaki kwenye kijiwe, na hiyo pesa anayoipata ndio inamsaidia kutoa michango, kutoa sijui fungu la kumi, kutoa kitu gani, sijui tunaelewana. Kwa hiyo anafanya pale, lakini kwenye kile kikundi cha bodaboda kwenye kijiwe leo kuna watu, kuna vijana ambao hawajaokoka, wanavuta bangi, wanafanyeje, wanatukana matusi. Sasa hatusemi kwamba sisi watakatifu tusiende pale, kwa sababu Biblia imesema ya kwamba usikae barazani pa wenye mzaha, usikae barazani pa wenye mzaha. Sasa kama pale kuna mzaha, lakini pale ndipo kuna kipato changu, lazima niende. Tunarudi kwa Paulo. Paulo anasema sijasema kwamba msishiriki nao. Tushiriki nao hao wazinzi, tuwe nao, lakini tusienende kama wao wanavyotaka. Maana yake tusifanye kama wao wanavyotaka. Kusudi ambalo limetupeleka pale ni nini? Ni kazi. Kitu cha kufanya sasa ni wewe ambaye upo pale, yaani kile cha kwako ndicho kiwe kinazungumzika pale, kiwe kinazungumzika pale. Usiwape nafasi ya kitu chao wao kiwe kinazungumzika kwenye kijiwe kama wewe upo. Kikizungumza kitu kiovu, kemea, Hiyo ndo kazi yako sasa, ambayo Mungu naweza nikasema amekupeleka pale. Sio kwamba eti tusikae nao, tukae nao na lazima tufanye kila ambacho Mungu kinampendeza. Sijasema utukane matusi kama wao. Hapo ndipo kuna kipato kikubwa, wewe usifate kila ambacho wao wanakifanya. Kwa tunaangalia sasa matendo pale Mungu amekuweka kwa makusudi. Injili utaihubiria pale pale, hata kama watakudharau, lakini injili ihubiri pale pale, hata kama watu watakukejeli kiasi gani, injili ihubiri pale pale. Matendo, ili tukupime sasa. Dokta wa kipimo niko hapa, ili nikupime lazima tunakuangalia matendo. Nishasema kuingia kanisani sio solution kivile, hapana. Tunatazama matendo. Biblia inasemaje? Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Yakobo, kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 2 na hisi ule mstari wa 26 inasema imani bila matendo imekufa. Acha tupasome hapo. Nasema imani bila matendo imekufa. Kwenye kitabu kile cha Yakobo sura ya 2 na ule mstari wake wa 26 nasema, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, hivyo vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Kumbe imani bila matendo imekufa. Wokovu bila kuona matendo yako sio wokovu. Kuingia kanisani na kutoka mchana kutwa bila matendo sio wokovu, sio kwenda kanisani. Sasa unaenda kanisani, ukitoka kanisani unaenda kulewa, unaanza kutukana. Ndo wale wenzetu wakunywa kidogo usilewe, unaanza kutukana. Sasa hebu jiulize sasa, jiulize katika mfumo huo sasa, matendo yako yako wapi wewe ambaye umeokoka? Hapa nazungumza na mlokole sasa, Pentekoste, matendo yako yako wapi? Kwa sababu ili tupate kukujua kwamba huyu yupo sawa, huyu ameokoka, huyu hajaokoka, ni lazima tunaangalia matendo kwenye wokovu umesimamaje. Na ndio maana leo tumekuwa na kizazi kiovu kweli kweli. Tumekuwa na kizazi ambacho kipo kanisani lakini kinazini. Tumekuwa na vibinti vipo kanisani vinaimbisha, vinaimba, lakini nje ya wokovu, nje ya kanisa havina msimamo wa kimungu. Ndio nyakati tulizo nazo. Watu wanaimbisha kanisani, wanasifu, wanamwabudu Mungu, lakini nje sasa hakuna matendo ya wokovu. Ukienda kwenye mtaa wa muumini fulani, ukimuulizia namuulizia mtumishi fulani, wanakuambia mbona huyu mtu hatumjui? Na hatujui kwamba kuna mtu ameokoka. Fulani anakaa maeneo fulani. Kumbe yule mnasali naye, mbona anaonekana kama vile hajaokoka, huku tunamjua kwa jina fulani, mbona yani unakuta ana taswira nyingine tofauti na jinsi ambavyo wewe au sisi tuliopo kanisani tunamtazama. Matendo yako yako wapi? Ili tupate kukupima, lazima tukupime kwa mfumo wa matendo. Vitabu ni vingi sana, vingine nitakuandikia hapo kwenye video utaviona, kama unavyoviona kwenye video hapo. Vitabu vingine utapata nafasi utajisomea. Matendo. Sasa kipimo cha pili cha mtu ambaye ameokoka ni lazima tumpime kwa kipimo cha matendo. Wewe unayenisikiliza, una jirani yako kaokoka, una rafiki yako kaokoka, upo naye, mpime kupitia matendo. Wewe unayenisikiliza umeokoka, jipime wewe mwenyewe kupitia matendo yako. Je, upo sawa au haupo sawa? Nilishasema unaweza ukaenda kanisani afu kawa unapoteza muda wako kama vitu hivi hujavizingatia. Kitu cha kwanza tunatazama upendo wako. Kitu cha pili tunatazama matendo yako yakoje. Usiigize kanisani afu huko nje unatukana watu, unafokea watu, matusi mdomoni yamekujaa. Huo sio wokovu. Kwa hiyo kipimo cha pili Ni matendo yako. Nitarejea tena Mungu akinipa nafasi na kipimo cha tatu kwenye maisha ya wokovu kwa mtu ambaye ameokoka. Tunaangazapasipoangazika. Langu jina Benjamin Mahega. Endelea kubaki hapa hapa mpaka tukamilishe vipimo ambavyo lazima tumpime mtu ambaye ameokoka. Amen.